Kaisha. Ndio. Jina lako nani mama?
Jina langu Terezia Kalenga. Mimi ni mtu wa Kongo, Mbembe. Jambo kanisa la Mungu. Jambo tena. Asante sana. Mimi kwa kweli ndo mara ya kwanza kufika hii eneo ya huku, kama ndo Karagwe, ndo safari ya kwanza kuingia hapa. Sasa mimi nimeumwa miaka mingi sana, miaka 27. Hii miguu yangu ilikuwa haina amani. Sasa nikiisha kula wali kidogo, nasikia pressure stoma inapeleka mkono na mguu. Basi hivyo nateseka sana, sina amani. Lakini kuna mtoto wangu mwenye amenituma huku, anakaaga Uingereza. Akasema, mama, nenda haraka sana, huyu mtumishi tulikuwa naye huku Uingereza, tulikuwa naye mama, nenda haraka. Nimeishashindwa.
Amen.
Nimeishashindwa masindano nini, nimechoka. Mama nenda, nenda huku Karagwe huku, nenda. Mtumishi wa Mungu ameshaingia Afrika, nenda. Tulikuwa naye huku Uingereza, amefanya kazi ya Mungu na watu wamepona sana. Amena. Basi tuliingia jana hapa, lakini gari imetembea sana mpaka miguu tena ikachoka. Kufika hapa usiku nikapewa wali, nikala kidogo tu. Sasa hivi sikulala. Naona tena kama pressure na stoma imeingia kwenye mkono na kwenye mguu. Lakini sasa leo jamani, watu wa Mungu, naona kwa kweli kama mimi sijui niseme kama miguu yote, vitu vyote vilikuwa kwenye miguu vimetoka, aiza nini? Amena. Asante sana.
Yesu. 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 Yesu.
Amen. Asante sana.
Hey, Bwana atukuzwe. Ametenda miujiza. Ametenda miujiza. Ametenda miujiza. Sifuni. Ametenda Bwana Yesu. Ametenda miujiza. Amena.
Unafanya zoezi?
Sikai hivi jamani.
Ulikuwa
Nilikuwa sikai hivi. Ametenda miujiza.
Ametenda miujiza. Ametenda miujiza. Sifuni jina lake.
Msipoamini kwa neno, aminini kwa tendo. Hii ni Karagwe, hii ni Kanani Bible Church, tuko kijijini. Yesu anafanya miujiza ya kutosha. Watu wanasafiri kutoka huku, ndugu zao wanaelekeza kutoka Uingereza, Amerika, wanakuja. Nilikuwa Uingereza. Wewe ni Mama Salome?
Mimi ndo Mama Salome.
Wewe ndio Mama Salome?
Mimi ndo Mama Salome. Ametenda miujiza. Haleluya. Ametenda miujiza. Sifu.
Usilie, usilie. Machozi ni ya furaha hayo. Hajawahi kuona miujiza kama hii. Hajawahi kuchuchumaa muda mrefu sana. Kwa jina la Yesu tu, hakuna maji wala mafuta. Jamani, mnasikia? Hakukanyaga mafuta hapa. Hakuna maji hapa. Hakuna fedha hapa. Hakuna kununua bidhaa hapa. Ni kwa jina la Mnazareti. Watu wasipoamini kwa neno, waamini kwa matendo kama haya. Wakati wa manabii wa uongo umefika mwisho. Huyu ni Elia, roho ya Elia imesimama kufanya matengenezo. Tunataka Mungu wa Elia ajulikane. Na ijulikane leo Mungu aliye hai ni nani. Manabii wa uongo wamechosha watu. Enough is enough. Watu wanataka sasa waone muujiza wa kweli. Hapana kuuziwa tena, kupoteza pesa.
Amen.
Yesu amelipa gharama tayari. Watu wanapona bure kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Huu ni wakati wa kuwakimbiza manabii wa uongo. Kenya, mambo ya kuibiwa pesa kwenda kwa manabii umeisha. Yesu anasimama kukomboa taifa lake. Yesu anasimama kuchukua watu wake. Huu ni wakati wa watu kumkimbilia Yesu aliye hai. Kama mkiendelea kwa manabii wenu mtakufa, biashara zenu zitafungwa na kufilisika. Maji hayajaweza kumponya mtu, mnadanganywa na kudanganyika. Yesu wa Nazareth, Yesu wa Nazareth, Yesu wa Nazareth anamponya mama huyu ali mzima mbele yenu. Ndiyo mama, umekanyaga mafuta hapa?
Eh?
Umekanyaga mafuta hapa? Umetoa hela bure.
Bure kwa Mungu. Amena. Asante sana.
Wewe ndio Mama Salome.
Mimi ndo Mama Salome, nimezaa watoto 12. Mungu amenichukua 4, nimebaki na 8. Nimezaa wanaume 6 na wanawake 6.
Haya, amezaa timu ya mpira.
Umpigie simu Salome, mama leo amepona.
Anakuona hapa, yuko on Salome.
Mama Teresa iko hapo.
Yuko kwenye screen anakuona. Jamani, Yesu anaponya. Nilikuwa Uingereza, watu walifunguka kule. Wale wa Uingereza walichokiona ndio wamewaagiza watu kuja hapa. Nilikuwa Amerika na mwezi wa 9 niko Uingereza. Mwezi wa 9 niko Uingereza. Kote mpaka Scotland tutafika. Kule Sheffield tutafika. Kule Bolton tutafika. Mwezi wa 9 ni zamu yenu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Mwezi wa 8 tuko Uingereza, tuko Marekani. Watu wa Dayton, Bishop anakuwa hapo. Tutakuwa Dayton, tuna kanisa letu pale. Bishop anafikia hapo. Ndio entry point itakayoanzia hapo kwenda kwenye state zingine. Lakini watu wa Virginia, watu wa North Carolina, Watu wa Colorado Denver, watu wa Kentucky, Bishop yupo hapo. Watu wa Iowa kule Illinois, Chicago, Bishop yuko huko. Mwezi wa 8 ni America again. Mwezi wa 9 ni UK again. Watu wa Ujerumani nakuja huko kwenu. Watu wa Finland, watu wa Norway, akina Buyambinubi, mtamuona Bishop yuko huko katika jina la Yesu. Bwana akubariki. Watu wasipoamini kwa neno, waamini kwa neno la mwanamke huyu.
Ndio.
Kapona. Yesu mzima huu uwe dhahiri kwake, arudi Kigoma huko kwa Wabembe, awaambie Yesu anaponya. Maradhi haya yasimrudie kabisa, aliyemroga akijaribu yampate yeye. Katika jina la Yesu nimeomba tuseme amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Mango Endo. Mume wangu anaitwa Emmanuel Ngunza. Sasa mume wangu ana magonjwa ya muda mrefu sana, miaka 3. Alikuwa kazini, alijitupa chini, mgulu na mkono haufanyi kazi na kinywa inaenda pembeni. Tulihangaika sana sana sana. Tulilia sana, kulia tulilia. Banduku, kichwa ya nyumba iwe kitandani hivi, nitakuwa mgeni wa nani? Batoto kulia, mi kulia, nitaenda wapi Mungu? Huko wapi Baba? Maombi sana, nilienda kumaombi, sikufanikisha. Wengine hapana. Wende fasi ya hii bugonjwa ya kuanguka mgulu na mkono haipona kwa wanganga, wende kwenyeji. Tukatumia ile, haiwezekane. Kaona hivi nitakuwa mgeni wa nani? Watoto sisi tusafirishe baba aende na mama. Tukatembea yule ya maji, mimi na mume wangu tunatoka Kongo. Lakini kwa sasa hivi tunatoka Kigoma hapa. Niko na siku 5 hapa Kigoma. Niliona watumishi wa Mungu wanatoka kanisani. Makanisa ni mengi, na mimi nakuwaka mwimbaji kwetu Kongo, na bwana wangu anakuwa mzee wa kanisa kwetu Kongo. Lakini niliona tu saa yenyewe niliona wale wanatoka kanisani, mama nitie wale watumishi na wewe ukae pale. Mama katibu yuko hapa. Nikamuita aseme, tunatoka kanisani tunaingiaka hapa. Mimi nilimwambia hivi, makanisa iko mingi sana hapa Kigoma, lakini napata sisimue mlo yangu tu, mufike pale kwangu muombe mme wangu. Muko kanisa gani? Ase sisi ni Kanani, Kigoma Kanani. Walifanya maombezi sana. Walifanya maombezi kila siku, mchana usiku, walifanya huduma. Nikasema hivi, hawa ni watu wa Mungu. Wakaniambia hivi, mama, hivi bwana wako yuko kitandani, tuna seminare huko Bukoba, twende Kanani. Kasema ndio, mimi fasi ya maombi ndio napenda mimi, nende na mume wangu apone. Nilifika hapa kwa kweli mume wangu ajitambue. Najua watu wengi wananijua pale pale Kupembe pale ndio watumishi wa Mungu walinipokea mzuri. Basi maombezi kakua ile ya siku 5, lakini hatukuonana na askofu. Sasa mwezi wa 6 basi mimi nakuwaka mgonjwa kichwa, kitu kinawakaka moto humu, lakini ile wakati mimi nilipata uponyaji.
Okay, mwezi wa 6. Okay.
Kamwambia mume wangu hivi, wewe utapona. Yeye tunalala pale, analota, mama Naona mimi napona hapa kanisani. Nikasema utapona na wewe. Acha tuendelee na maombi. Gisi tulienda, mume wangu hajapona vizuri, ndo huyo hapa. Ndo huyo hapa akasema hivi, mimi sitakubali kubakia tena, nitaenda Kanani niende pona. Askofu anitilie mkono wangu hata nimkamate kushati yake nipone. Na ndo hivi tulifika hapa. Tulifika tuko siku moja hivi tulifika hapa. Sasa hivi matatizo inanibana sana. Niko na watoto wangu wa kijana wawili walienda mdunia bangi sana, pombe sana. Sasa niko na wakike wawili, hawa nao walifukuzwa kubunyumba juu ya kukosa kuzaa. Mmoja alizala mtoto mmoja, mwingine alikosa kuzaa. Yaani vile na ikana sema Mungu, nini unaniweka mjaribu gani? Mimi nakutumikia ningali mtoto. Nilipika kwaya ya butoto ya mshinge, kama mnasikiaka ile kwaya ya watoto ile. Paka hivi nafanya injili na wajukuu. Sasa unanitia wapi baba? Nalia kote kwenye naenda, naliaka Mungu ufanye miujiza, nikuwe sawa, mume wangu apone, tukue sawa, tukue na furaha yetu. Sasa batoto wangu wapone. Ndo hivi nakuja hapa baba, munisaidie kumaombi.
Hayo maji na mafuta ulizunguka nayo?
Sasa hii maji na mafuta nilipatia hapa sasa.
Mtu maji.
Hapa ya Kongo niliacha Kongo, niliona buzito sana. Hapa ndio nilipatia hii hapa. Sasa hii ni chupa
Alipatia Tanzania, sio hapa.
ya Tanzania. Chupa 15 hii ya hivi na mafuta ingali.
Umenunua? Eh?
Na hii chupa 15 tulipewa kwa Moposa.
Ulinunua wapi hayo? Kwa Maposa.
Sasa mkuwa mnakunywa kunywa hii maji itabasaidia na mume wako atapona. Lakini alikunywa maji hakuna hata msaada.
Umenunua shilingi ngapi?
500,000, 50,000,
Kila 15 kila chupa na 8.
na 8. Yote yote kuanzia hii na hii.
Yote yote jamani. Hawa watu wanaiba hawa. Wezi hawa. Shine water.
Mtoto wangu yuko na fomu ya kwenda Bulaya, benzake bote balienda miaka na miaka balienda, yeye aendaki, anakuaka tu pale tu.
Hey. Shine water. Huwezi kupona kwa shine water wewe. Huu ni wizi mtupu. Unaibiwa tu.
Yote
Mama unamuona huyo hapo katumia mafuta, maji haya, makorokoro hayo, hakuna majibu. Kama mganga wa kienyeji, vitu hivi makorokoro kama mganga wa kienyeji. Tazama kama mganga wa kienyeji. Hela zote mnamalizia huko na mponi. Hali ya baba imekuwa mbaya, mama imekuwa mbaya, wenzake wameenda Ulaya, yeye kaweka maji na Ulaya kwenda. Wote wameenda, yeye kabaki. Hakuna uponyaji kwenye mafuta na maji. Kimbilieni kwa Yesu. Acheni kudanganya kununua makorokoro haya, mtapata tabu ambazo hamjawahi kuziona duniani. Kimbilia kwa Yesu. Naona njaa imesha wauma. Hamjauza nafsi zenu kwa Yesu.
vile alitoka, yeye mume wangu vile alitoka hapa afadhali kidogo, lakini hajapona mzuri.
Aha. Tangu aje mwezi wa 6 na sasa hivi unaona kabisa mwenyewe anataka kuongea, lakini hebu mpe mama yake azungumze.
Na sasa hivi kuna mabadiliko kidogo, kuna mabadiliko kidogo.
Zungumza hicho kilugha.
Ngoja niseme kidogo, ngoja nifuatilie kidogo.
Ngoja.
Wakati nilitoka huko, sitasikia sana nataka pona, nilikuwa nazunguka kilomita moja mzuri, basi kile sina moto. Lakini wakati anatumia mayo kwa
Anasemaje? Hebu mpe mic azungumze.
Anasema kwamba wakati amekuja semina huku alipata nafuu, hata alivyorudi kule akawa anazunguka zunguka, lakini walivyomletea haya maji na mafuta akalala moja kwa moja na akashindwa kabisa.
Sikiliza maneno.
Na kuongea ikawa jumla. Anasema alikuwa anaongea ongea.
Na kuongea akawa ongei tena.
Sauti ikaenda.
Na sauti ikaenda kabisa. Wewe ndio ulimpelekea maji, ndio shida.
Watoto walisema Moposa anakuya anaponyesha watu, twende na papa. Bakaenda naye, mimi sikuendaga hako. Akakuya ni mafuta yake, kaanza kunywa.
Hali ikawa mbaya.
Ndo vile.
Unasikia? Hawa wanaenda kuleta matatizo. Mzee alishapona. Akawa anazunguka kule Kigoma. Lakini sasa wakamletea maji ya huyo bwana.
Ndo vile. Ndo vile.
Mwisho wake ndio hali ikawa mbaya na kauli ikaisha mdomoni, akapoza akalala kitandani. Haya maji hayaponyi, hali zenu zitakuwa mbaya. Biashara zenu nawaambia, mkimwaga mwaga haya maji mkanunua mkanywe. Nitawaona hapa mnakuja hapa.
Ndo vile. Niseme tena? Niseme nini?
Nitawaona mnakuja hapa. Hali itakuwa mbaya.
Ngoja kwanza utanisemea.
Mama hali imekuwa mbaya mpaka kabeba maji yote na mafuta, akasema leo ni mwisho wa vitu hivi.
Vilibakia vya mingi sana vya Kongo, sikuweza kubeba.
Na Kongo nao ni hayo hayo. Na Kongo nao ni maji na mafuta.
Na maji na mafuta na chumvi na udongo, hii udongo. Na hii ilikuwa na udongo lakini tulishindwa na kubeba hii udongo. Aseme hii udongo hii banaweka hii. Wanaweka hii yote hii. Kwa hii udongo.
Wanatia kwenye udongo.
Wanatia hivi ase hii yote bulozi banabaroga, hii yote bulozi itaisha. Na mtaona mapaka inakufa pale. Hatukuona kitu. Amen, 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 amen.
Jamani, Yesu anaponya bure. Nikiwaombea hapa sasa hivi, msitumie tena makorokoro haya. Udongo katie chooni, haya maji nenda katupe wewe mwenyewe.
Sitatumika.
Watendakazi watakusaidia kwenda kuyatupilia mbali huko. Hii inaandikwa shine, kinyume chake inakuwa ni giza kabisa. Yaani shetani huzungumza kinyume nyume. Kwa hiyo nijihadhari sana na vitu. Nyinyi mnaohangaika na maji na mafuta, mkisikia mtu kaja wote mnakimbia. Leo mko hapa. Maji yenu yako wapi?
Haifanya hata kitu.
Maji yenu yako wapi? Meanywa we, hamna majibu. Wewe unanitazama kwa YouTube, umeanywa maji we, hayana majibu. Sasa tazama hapa, uyaache kama mama alivyoyaacha hivi. Tafuta imani mpya ambayo haihusiani na maji wala mafuta. Nitaomba hapa mzee wangu na kuombea tena, kauli yako itarudi, mwili wako utarudi, huna mali tena, imeisha.
Nina machimbo ya dhahabu.
Kuna machimbo ya dhahabu.
Kuona dhahabu ndio nilikwenda kuchukua.
Anasema ulikuwa na dhahabu,
Ndio
leo huna kitu. Miaka 3.
mashimo matru mpaka leo.
Alikuwa na mashimo matatu.
Mpaka leo.
Lakini naona dhahabu mingi kwa majiwa. Baba kukongasea kusanga hakuna kitu.
I say, na kuombea Mungu akuinue. Ukipata dhahabu uziwakilishe kwa Yesu kwanza, uziombee.
Hakuna problem.
Sasa hivi una dhahabu, unalilia maisha yako. Sio dhahabu tena. Sasa hivi kwanza ni uhai. Nitakuombea, utatembea, utarukaruka.
Mungu akataka mwekundu.
Anaongea hana kitu tena, makazi yake yote iliharibika. Tulikuwa na makongasere kule Misisi, tulikuwa na vitu vya kuchimbia olo vyote binakuwa futi. Hata baende baone oro hivi kutablo, lakini kufika kule kumai boro haionekane kabisa. Matola yote inaenda, hatupate hata kitu.
Haya, nakuombea usiweke usinywe tena maji.
Hata kukuza
Utakunywa tena.
sipendi hata kuigusa.
Hata kunywa tena.
Sababu
Hata kugusa.
Sipendi.
Msiaguse kabisa, sawa sawa kabisa. Mkayatie maji. Haya, tuombe. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, asante kwa uponyaji na uzima ndani ya baba huyu. Majini na mapepo aliyotupiwa kupooza mguu na mkono na ulimi, mapepo haya yahame kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kinywa kifunguke, mkono ufunguke, Watu wasipoamini kwa neno, waamini kwa tendo. Yote yaliyoliwa na parare na dumandu yakarejeshwe. Mapepo na majini ya ame. Simama, muinue. Simama, muinue, tembea. Tembea kwa jina la Yesu. Nyanyuka uende. Nyanyuka uende. Twende twende, nyanyuka uende. Twende twende, nyanyuka uende. Nyanyuka uende, twende twende. Twende twende, nyanyuka uende. Twende twende. Huyo. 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 Nyanyuka uende. Twende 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 twende. Twende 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 twende. Twende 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 twende. Kwa jina la Yesu wa Nazareth. Twende twende twende. Kwa jina la Yesu wa Nazareth.
Ametenda maajabu,
Kwa jina la Yesu wa Nazareth.
jina lake ametenda,
Kwa jina la Yesu wa Nazareth. Twende twende twende.
ametenda,
Ametenda maajabu. Twende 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 twende.
ametenda,
Huyo. Huyo anakata mitaa. Huyo anakata mitaa. Huyo anakata mitaa. Huyo anakata mitaa.
ametenda maajabu Baba, ametenda miujiza, ametenda maajabu, sifuni jina lake, anatenda, ametenda Baba,
Twende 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 twende.
ametenda, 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 ametenda.
Mambo ni fire. Mambo ni moto. Siku 5 za moto. Utaombewa hapa kwa siku 5 na kuambia utakuwa mtu mwingine kabisa. Na kama umekosa semina hii, bahati mbaya sana. Hii si siku ya kukosa. Biblia inasema atakapopachagua Bwana elekezeni nyuso zenu. Hapo ndipo Mungu yupo, ndipo atatenda miujiza, ndipo ataonekana hapo. Mungu ameelekeza uso wake Karagwe kishao. Utaondoka umepona kwa jina la Yesu. Utaondoka umepona kwa jina la Yesu. Keti. Wote hawa wamepona. Hatuna muda wa kuwasikiliza kwa leo. Wamepona. Amen. Mtunze shuhuda zenu. Kesho tutaanza na kusikia tena, kuendelea kusikia. Nenda mkajipime.